SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Karibu kupokea update kutokea SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na nikwambie tu hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya SamMisago na kutana notification, kwani utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Na nikwambie tu tunashukuru sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Instagram @SamMisago, kwani tuna wafuatiliaji zaidi ya milioni 3 kwa sasa. Mr. Updater Danzo alikutana kuhusiana na msanii Harmonize kukutana na Davido nchini London alipokuwa ameenda kwenye mitikasi yake ya kimuziki. Sasa hilo amelifanya pia Diamond Platnumz ambaye ni aliyekuwa bosi wa Harmonize kwa mara ya kwanza, kwani nafahamu kuwa Harmonize kabla ya kuwa Konde Music Worldwide alikuwa ni msanii kutokea lebo ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz pia ameonekana na Wizkid ambaye alionekana pia na Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz ameonekana na Davido kwenye backstage ya tamasha la One Africa Music Fest. Hii imeleta story nyingi kwamba Harmonize akienda nchi za watu au akiwa kwenye shows kama zile pale, anakuwa ni mtu wa kupiga piga picha tu na hao wasanii, lakini hakuna kingine ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini Diamond Platnumz ndo mashabiki wanasema ni msanii serious, kwani zinapotokea picha kama hizi au video kama hizi hapa kusambaa, kuna chochote ambacho kinakuwa kinakuja. So ukifuatilia vizuri, kuna comments za mashabiki tofauti tofauti na wanapita na Harmonize kuhusiana na yeye kwenda kule nchi za watu kuweza kupiga picha na wasanii hawa. Lakini pia msanii Diamond kuonekana na wasanii ambao wameonekana na Harmonize kama Wizkid na Davido imekuwa pia ikileta negative comments nyingi kwa Harmonize, kwani wamekuwa wakimtolea Harmonize maneno ambayo sio mazuri kwa upande wake. Kwa upande wako na comment gani juu ya matukio haya makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wasanii hawa wawili? Ni kweli Harmonize amekuwa ni mtu wa kupiga picha tu na hawa wasanii na hakuna kinachoendelea? Diamond yuko serious na projects au ni nini? Acha comment yako, mimi nitacheck na kutana kama kawis. Nimekusanyia kupitia SamMisago TV. Tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.